Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kuendeleza kueleza umma namna ya kuwalea watoto wetu malezi yaliyo bora. Mtoto amezaliwa, chenye kuhitajika ni kipi? Moja katika vile vyenye kuhitajika baada ya mtoto kuzaliwa ni kumwombea dua njema. Kwanza fahamu wewe kama mzazi, dua yako yajibiwa wakati unapoomba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thalathu da'awatin yustajabu lahunna wala shakka fihinna, dua tatu huwa zikiomba zinakubalika na hakuna shaka kukubalika kwake, kukubalika moja kwa moja. Moja katika dua hizi tatu Mtume alizozitaja akasema, da'watul walidi liwaladihi, katika riwaya Ibn lafdhi Imami Ahmad, da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Ukimwombea dua ile inakubalika, Allah moja kwa moja anaikubali. Kwa hivyo ni wewe kama mzazi, mwanao muombee dua njema wakati anapokuwa umemzaa. Kuwa kama mitume wa Allah jalla jalaluhu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam asema, rabbi habli minas salihin. Wengine kuambia ni dua aliyomwombea kabla hajapata kizazi, hajazaliwa yule mtoto. Wengine kuambia ni dua ambayo kwamba hata ukizaa mtoto wafaa kumwombea. Na naam, alipoomba dua yake na kwamba yeye ni mzazi, ukiangalia kizazi chake Mwenyezi Mungu akakijalia ni kema, kizazi kiliotoa mitume wote. Nabii Allah Ishaqi, mitume wengi walitoka kwenye mgongo wake. Nabii Allah Ismaili, mtume alitoka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenye mgongo wake. Na yote ni dua ya Nabii Allah Ibrahim alipomuomba Allah, rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu akakijalia kizazi chake ni chema. Na naam, dua ilikubalika ni mpaka ilipofika wakati wa kuchinjwa mwanaye Ismail, amwambia inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ile dua ilimfanya mtoto kuwa ni mwema mpaka baba alipomwambia mtoto wake nataka kuchinja, naona usingizini na kuchinja, mtoto akakubali kadhia ya Allah kwamba mtoto ni mwema, akimwambia baba, fanya unalolitaka, utanipata mimi ni mwenye kusubiri. Wema na uzuri aliyoinukia mtoto wa aina gani? Leo jaribu kumwambia mwanao jambo kama hili, vile utakavyoregeshewa matusi, buda sijui kadhaa, wewe takuniangamiza, wewe ni huna akili, wewe onekana umepiswa. Yani itakuwa maneno, kwa sababu watoto wetu si wema na hatujawaombea dua wawe ni wema. Tuwaigize mitume wa Allah jalla jalaluhu walipokuwa wanaombea watoto wao, rabbi habli minas salihin, na watoto wakawa mema. Na yalipokuja mitihani watoto wakaridhia mitihani ya Allah, kwa sababu ni watoto wema, kwa dua za baba zao wakawa ni wema na wakatoa kizazi ambacho kwamba ni kema. Ni nasaha, tuwaombeeni watoto wetu dua njema ili wawe ni wema. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.